Imezalikana chini ya mti huu. Shekhe wetu alikuwa na hikma kabla ya darasa kuhamia msikitini. Mahali alipoanzisha kisomo ni hapa. Zamani kulikuwa na kisomo cha ngumbaro kile, walikikusanyika wananchi wa kike na wa kiume, walikisomeshwa kisomo kile cha ngumbaro kipindi kile. Sasa yeye alikingojea wale wanaosoma kile kisomo, wakishamaliza, naye alikuwa na ubao wake kuandikia dua wale ambao ni Waislamu, ili kuwavuta vuta na kuwaelekeza dini yao. Mara ghafla darasa likaja likahamia msikitini. Huu au mahali hapa ndio mwanzo wa ilmu ya Masange, imeanzia hapa. Pia Sheikh alikuwa na alaka na wafanyabiashara wote. Akifika hapa alikipenda wafanyabiashara wa maduka, wa kahawa, wa vitu gani, kuwaombea dua biashara zao zifane na ziwa na baraka, kwa ile alaka aliyokuwa nao na watu wa mji huu. Tatu, kuna shujaa wetu moja katika wanafunzi wa Sheikh Ramadhani Sungu, Bwana Khalid, ambaye alikuwa hapo, aliuawa na majambazi. Alikuwa na historia naye kijana huyo, alikuwa ni mwanafaraidh tena mahir, elimu alfaradhi ilikuwa ndio kwake kabisa. Kwa hiyo kwa haya matatu inshallah, wenye mji waombea dua biashara zao. Mti huu una asili yake, ndio maana Sheikh alikipitia hapa, kila ziara hupita hapa. Kwa hiyo inshallah na sisi tufuata nyendo zile zile. Baada ya kutoka hapa tutaelekea ziarani kule. Hapa kwa ishara ya mudiri, kwa ishara ya mudiri Muadh, naye anaomba kwamba kama patakuwa hapana taklifu. Kuna mzee wetu namna alivyokuwa akiona alikiamiliana na mzee wetu shekhe wetu ambaye alikuwa ni imamu wa msikiti huu, mzee Saidi Mtumbiagi, Mwenyezi Mungu amekishamchukua. Ni moja katika wazee maimamu ambao waliopenda ilmu na kujua ilmu, naye alikuwa akiomba Sheikh Muadh.
Waliotoa shamba la madrasa.
Aha, nakumbushwa pia, na ndio aliyotoa shamba la madrasa. Kwa nini asikumbukwe? Kwa hiyo kwa ishara ya mudiri wetu Sheikh Muadh alikuwa naomba kama patakuwa na taklifu pale pale kwenye ziara la mzee, basi akarahimiwa huyu mzee. Si mbali sana, lakini kutoka pale pa ziara. Inshallah maiki hii na wakabidhi wenyewe. Kwa haya ambayo nieleza, wao ni mahodari, wao wajua kiombo kitu gani kifanyike kitu gani, ni wao wenyewe.
Kwa jina tunaita mvare, lakini sasa ni mti tu wa kawaida.
Mdare hauna jina? Kuna mwembe, kuna
Unaita mvare. Mvare.
mdare. Nini maana yake?
Mvare. Yaani ni jina tu.
Ni jina tu.
Ni jina tu.
Eh?
Na jina ni mti tuseme ni mti wa asili, mti wa pori, yani sio mti wa kupandwa.
Insha Allah taala tumefurahi sana kutuleta na mahala kama hapa, na kiswa na hadithi za miti ni nyingi sana, hatutazizungumza hapa, tutazizungumza ziarani insha Allah taala.
Dua kwa
Insha Allah Mwenyezi Mungu atie kabuli. Mti hunu uwe ni mti wa baraka insha Allah taala, huo ndio mti chanzo insha Allah taala, chanzo cha elimu.
fanya biashara.
Mwenyezi Mungu atutilie kabuli, atukidhie haja zetu, atupe afya, atupe uzima, atupe elimu, atupe undugu, atupe upendo, atujalie hii sio ziara ya mwisho. Tuje tukija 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 mpaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatiha.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا واتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا برحمتك الواسعة، ارحمنا برحمتك الشاملة، ارحمنا برحمتك التي لا تضيع من تعلق بها. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ngoja Alfani mkamate hiyo moja kwanza.
Naam, kwa utaratibu ulio mzuri, gari zitangulie, alafu sisi tuwe nyuma. Itapendeza kwanza. Tumewatanguliza viongozi wetu, mashehe wetu, tuwe ni wasikivu inshallah.
يا رسول الله والبدوي ورجالي من بني علوي، يا رسول الله والبدوي ورجالي من بني علوي، سلكوا في المنهج النبوي، سلكوا في المنهج النبوي.